Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo atafuatia Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga. Mheshimiwa Cecilia Pareso ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipatia nafasi. Kwa dakika hizi 8, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais, maombi ya Musoma Vijijini yamekubaliwa kwa 100%. Tuliomba barabara tumepewa, tumeomba mambo ya umwagiliaji tumepewa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile labda mimi naomba kuwathibitishia, kila mtu amemsifia Bashungwa na naibu wake. Sasa labda mimi ndio nitawathibitishia zaidi. Hawa nimefanya nao kazi kabla ya wao kuwa wanasiasa, na wakavuka viwango vyangu vya utendaji. Na narudia, wakavuka viwango vyangu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi nao wawili hao. Sasa barabara yangu ya Musoma Makojo-Busekera, waheshimiwa wabunge, nadhani wakati tunaomba mabarabara vile vile tuwe tunaweka na vigezo. Mimi barabara yangu ina vigezo vyote vya maana vya kiuchumi. Kilimo tunalima pamba, inatumia barabara hiyo hiyo. Samaki wanaopelekwa viwandani wanatumia barabara hiyo hiyo. Maziwa yanayopelekwa viwandani yanatumia barabara hiyo hiyo. Kule Musoma Vijijini tunachimba dhahabu na shaba, inatumia barabara hiyo hiyo. Makao makuu ya halmashauri yanatumia barabara hiyo hiyo. Yaani mimi nina barabara moja ambayo inaunganisha vijiji 67. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashungwa na kijana mwingine, japokuwa nimewasifia, msisahau barabara yangu, lakini mmenipa ahadi, mko kwenye kumtafuta mkandarasi. Sasa waheshimiwa wabunge, kilichonifanya mimi nisimame hasa ni mambo ya fedha. Wote tunakiri fedha hazitoshi. Sasa pale naomba unipatie mwenyekiti muda niwaeleze mahala pa kutoa fedha. Ni kwamba hesabu ni kwamba fedha za miradi ni trilioni 1.69. Tumekumbushwa hapa madeni na riba ukipiga inafika karibu trilioni 1. Kwa hiyo hii wizara, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, wana bilioni 700 za kutekeleza barabara. Zilizobaki ni bilioni 700. Twende kwa mahesabu. Na sasa hivi shilingi imeshuka kidogo, barabara lililokuwa linajengwa kilomita 1 kwa bilioni 1 sasa hivi nadhani linakaribia bilioni 1.5. Kwa hiyo kwa shilingi bilioni 700 ukigawa kwa vyovyote vile, huyu waziri ana kazi ya kilomita 500 tu. Sasa 500 kwa mikoa 26 lazima tumuombee fedha. Na ambao tumekaa bungeni kwa muda, swala la kumwombea fedha sio geni wala sio la ugomvi. Ni sisi wabunge tupendekeze kwamba kile kipindi cha majadiliano, waziri wa fedha akikaa na jirani yangu hapa, mwenyekiti wa kamati ya budget, lazima waongezewe fedha hawa. Na kamati ilikuwa imependekeza wapewe trilioni 5. Mimi kwa udadisi wangu nikauliza injinia wa mabarabara, maombi yetu wanapaswa kuwa na trilioni 15. Hata hizi 5 kamati basi ilisema kwa kuwa hatuna fedha wapewe 5. Sasa waheshimiwa wabunge, mimi nawashawishi tuombee hii wizara ipewe angalau trilioni 3.5. Yaani akitoa trilioni 1 kulipa madeni, abaki na trilioni 2.5. Sasa mahala pa kutoa fedha, kwanza Nampenda mbunge wa Lindi aliongea, jamani, mwaka ujao na miaka inayokuja tusije tena kulumbana humu. Lazima tume ya mipango ifanye kazi yake. Yaani kwenye mambo ya uchukuzi na usafirishaji tuwaulize kipi kipaumbele. Kuna surface transportation, yani ardhi, inamaanisha reli na barabara. Alafu kuna air, ndege, kuna maji, meli. Kipi namba moja tuwekeze hela nyingi? Kwa hiyo tume ya mipango itusaidie sana kwenye hilo la vipaumbele. Cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia utunzaji wa barabara tulizozijenga. Mtaalamu ameniambia asset, thamani ya mabarabara yote tuliyojenga yana thamani ya trilioni 40. Trilioni 40. Utunzaji wake unataka trilioni 2 kwa mwaka. Unaona yeye hata bajeti trilioni 2 za kutunza mabarabara hana. Kwa hiyo lazima tumwombee fedha. Na sehemu nyingine ya kupata fedha ni kwenda nje. Hiyo wala hii tusione kwamba ni aibu. Na Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, aendelee kutafuta kazi fedha nje. Fedha zitapatikana World Bank, IMF, African Development Bank. Wenyewe riba yao ni kati ya 0 mpaka 2%. Twende huko. Pengine pa kupata fedha ni hii ya EPC plus F, Engineering, Procurement, Construction and Finance. Lakini hatuwezi kuongea na hawa wa EPC plus F bila sisi wa Tanzania kujua thamani ya hiyo barabara. Kama ukimwachia kila kitu tutapigwa. Alafu isitoshe hii ni 100% private. Kwa nini tena wanataka serikali iwasaidie kutafuta fedha? Alafu na ya sehemu nyingine ya kupata fedha ni sheria yetu ya Triple P, Public Private Partnership. Yanajengwa mabarabara kama ya Kigamboni, yanakuwa na road toll. Ukienda miji yote duniani watu wanapita kulipia hayo mabarabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio yalikuwa mawazo yangu kwamba tuombe wapewe fedha. Wakati wa majadiliano yetu na mwenyekiti utakuwepo, tuwaombee trilioni 3.5. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Profesa Muhongo.